Unatazama Karata Mbili.
Haya, hii ni Karata Mbili ya Dodoma TV ambayo sasa hivi unaitazama. So asante kwa kila mmoja ambaye anaitazama show popote pale ambapo upo. Na nakumbusha tu kwamba tuko na Vodacom, mpango mzima ni kuhakikisha kwamba unajipatia Itel Special pia ambayo itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana pia mishe zako ziweze kwenda poa kama ambavyo inatakiwa. So unafika kwenye duka lolote lile la Vodacom and waambie kwamba jamani, nina shida na Itel Special ambayo itanisaidia pia kwenye harakati zangu pia mambo yaweze kwenda poa. Na kizuri ni kwamba unaanza na 20,000, lakini pia baada ya hapo unakuwa unatoa 850 kwa kila siku. Mambo yanakaa kama ambavyo inatakiwa. Unapata ofa ya MB 100, SMS 10 pamoja na dakika 10 ambayo ni kila siku, au sio? Beni, ukipata hiyo sinakusaidia, eh?
Mimi nishadaka. Ya kwangu nayo.
Ushadaka ya kwako.
Unajua bando limekuwa moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto sana.
Hey.
Na si unajua vijana sisi social networks kwa sana.
For sure. Haya, tuko na shemeji.
Kweli shemeji.
Wewe umeshtuka shemeji kaka.
Ah, sana ndugu yangu, niambie.
Karibu sana mwanangu.
Bana, shukrani sana.
Muda mrefu sana tujaonana.
Ya, imekuwa
Mara ya mwisho tumeonana lini hivi?
mara mwisho inawezekana tumeonana juu juu tu ukiwa upo kwenye pikipiki, kwenye mishemishe zako.
Kwenye misele. Mara ya mwisho nahisi ilikuwa ni ile mitaa kama unaenda mipango hivi.
Kwenye misele hapa na
Siku ile ulikuwa na papa.
kitu kama si mtaani kwetu bana, wewe ndo ukawa unaenda kuchanja mbuga na maisha yako mengine.
Hey. Harakati zikawa zinaendelea, au sio?
Naam, naam.
Maisha yanasemaje lakini?
Bana, alhamdulillah tunamshukuru Mungu, maisha yanaenda vizuri, ndio maana tupo, tunashukuru.
Sasa hivi umeamua kujiwekeza kwenye simu, masuala ya simu.
Inafika wakati lazima uchakarike huku na kule, ili mradi kupata chochote kitu, lazima uhangaike huku, uhangaike huku, maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Yeah.
So far biashara ya simu ipoje sasa hivi?
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo kuwa nayo inaenda vizuri. Unavyoingia mara kwanza unakuwa hujaimaster, lakini mwisho wa siku una master kitu, unajua bwana hichi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Yeah.
Wakati unaanza kulikuwa na ugumu wowote kwa sababu unafanya music at the same time una run business yako?
Sidhani kama kuna ugumu. Ni mipangilio tu ya kuangalia ratiba zako, unataka ufanye kitu gani kwa wakati gani. Hivyo, kwa sababu najua kabisa hapa nakaa dukani hadi saa ngapi, muda huu nitaweza nikaenda studio nikafanya vitu ninavyovihitaji, au nitaweza nikafanya ili wiki zima na base kwenye mitikasi, labda Jumapili natenga siku moja kwa sababu naweza nikafanya vitu vyangu, maisha mengine yanaendelea, hakuna ugumu wowote.
Kwa nini ulichagua biashara ya simu na sio biashara zingine pia?
Biashara nyingine, niliona biashara ya simu kwanza inafanana na maisha yangu ninayoishi ya muziki. Umeona, niliona kuna urahisi huko. Hata nikikwambia bana Ben Beti leo bana njoo dukani kwangu ununue, kuna simu sijui kuna cover, kuna nini, kuna trust, kuna watu wengine tofauti na nyinyi watu ambao mnanijua.
For sure. Cover labda, sijui protector.
Kuna mtu akiona huyu mtu fulani huyu NITHO, namjua kama msanii, anauza simu, anaweza akaamini, anajua kabisa mimi siwezi nikamletea miayusho, siwezi nikazingua. Kwa hiyo niliona ni biashara nzuri ambayo inaendana na mimi na maisha yangu kwenye mzunguko wangu.
Yeah. Kwenye music ni kama umepumzisha fulani, japo sio kwa sana, lakini kuna namna fulani hivi kama speed imepungua hivi, au sio?
Imepungua.
Ni kwa sababu ya hizo harakati, labda sasa hivi unafanya biashara, kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa hufanyi biashara na ulikuwa uko busy tu kwenye music na vitu kama hivyo.
Yeah, nadhani ni sababu kubwa inayochangia kwenye muziki kidogo kama kasi imepungua, umeona. Kulingana na maisha yetu yanayotuzunguka. Mara ya kwanza nilikuwa nipo speed sana na muziki kwa sababu nilikuwa na focus sana kwenye muziki. Sikuwa na kitu kingine ambacho nafanya. Lakini sasa hivi biashara, kwa hiyo unakuta kuna muda mwingine lazima utenge muda ujaribu kufocus kwenye biashara, uangalie ipoje, ili ikisha settle unarudi kwenye muziki, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Yeah. Ngoma yako ya Valentine ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka miaka 6 iliyopita nakumbuka.
Yeah.
Ni moja kati ya ngoma ambayo inatumika sana kwa siku kama hii hapa ya leo na vitu kama hivyo. Wakati unaifanya ngoma, ulitarajia kama itakuwa inatumika sana katika siku kama hizi hapa?
Nitaweza nikasema ni ndio, kwa sababu tulirekodi ile ngoma tukiwa tunajua kuwa Valentine kila leo kila kesho ipo. Umeona, na maana ni ngoma ambayo inatakiwa iwe ngoma nzuri, ngoma ya kuishi. Umeona, kwa hiyo ndio maana imepelekea kila wakati ikifika kipindi kama hicho watu wanaitumia kwa sababu ni nzuri, inawapendeza watu.
Yeah.
Yeah.
Siku husika inaendana na siku husika.
Yeah, inaendana na siku husika.
Yeah. Na umetoa ngoma mpya, Kopa Limejaa, ambayo ni audio.
Naam. Naam, naam.
Wakati umepost ile clip upo studio pale, au sio, kwenye Instagram yako, kulikuwa na comment nyingi sana pale chini. Watu wakawa na comment wake nazo pia. Mfano Azo hapo akawa anasema kwamba dogo tukuelewe vipi sasa kati ya simu au muziki.
Naam, naam.
Ukionaga comment kama hizi, of course kwenye simu imekuwa ni biashara mpya na kwa watu wengine ndo sasa hivi wanaona.
Wengi hawajui, ndio wanaona.
Yes, wengi hawajui. Huwa inakukata kwa namna kama hiyo, japo mtu tu anakuwa ametania kwamba dogo tukuelewe vipi sasa kwenye muziki au simu.
Binafsi haiwezi ikanikata kwa sababu ni biashara ambayo naifanya. Kama biashara naifanya, kwa nini mimi nikate? Kingine Azof bwana, mimi yule ni mdogo wangu, tumezoea kuzinguana sana. Umeona bwana, ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo ni kweli kwenye lugha ya matani, lakini anaongea kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Umeona? Kweli kaongea vile, kuna mwingine ajui kuwa mimi nipo kwenye simu, baada ya kuona vile akaja kujua, akifuatilia anakuja kuona kumbe mchizi anauza na simu. Umeona? Ni sehemu kwangu mimi hainikati, lakini inaniongezea.
Yeah.
Umeona? Ehe.
Nataka kujua baadhi ya watu mashabiki zako pia walivyokuwa na kukuta sasa ile mitaa pale mjini kati nini nini walikuwa wanazungumza zaidi.
Sidhani kama sijawahi kukutana na watu wangu wa karibu, labda mashabiki zangu wanaopenda muziki wangu wakazungumza kwa ubaya. Wengi wao wakawa, ukikutana na mtu anakuambia da, yes kweli step kubwa hii hapa. Umeona? Kwa sababu maisha yetu kwa ujumla, watu wengi wanayajua maisha ya wasanii.
For sure.
Umeona? Ehe, umeona. Unaweza kuonekana tu upo hivi, upo sawa, upo nini, lakini mwisho wa siku nyuma yako ukawa unaonekana kwenye video vizuri, lakini huna mitikasi ambayo inaweza ikawa inakusogeza na kukuingizia hela.
Yeah.
Ni changamoto, umeona. Kwa hiyo kwa watu wa karibu ambao unakuta wanajua maisha yapoje, lazima aseme mwanangu noma na big step man. Umeona, na watu wana support zaidi.
Yeah. Na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Okay, kwa mazungumzo ambayo umeyatoa hapo, sasa hivi una wimbo mpya, lakini ulikuwa kama umestaki hivi kidogo kwa sababu ya kuweka sawa biashara yako ya simu. Ni kuna effect yoyote ambayo umepata kwenye muziki?
Effect nitaweza nikasema kukaa muda mrefu huwa kunawapoteza baadhi ya watu ambao unaweza kuwa umewapata kwa muda mchache na wakawa wanakuamini. Umeona, inawezekana kuna mtu alinisikia kwa mara ya mwisho akaona huyu mshikaji noma, lakini anatamani apate mwendelezo kila kesho.
Yeah.
Umeona, lakini nikakaa muda mrefu, unamfanya mtu huyu mshikaji vipi vipi vipi. Maisha sasa hivi ya muziki yalivyo, usipoachia ngoma sijui miezi mingapi, mtu anahamisha sikio anamsikiliza mtu mwingine.
Wanakusahau.
Umeona bwana, mpaka ukija kurudi lazima uanze ulipoishia. Umeona bwana, lakini kwenye mipango ya maisha kuna wakati lazima ukubali kupunguza au kuharibu hata kwa uchache hicho hicho ulichokuwa nacho unachokipenda ili kujenga kikubwa kingine zaidi. Yeah.
Oh yeah. Narudi tena kwenye ile clip pia. Mwingine ambaye alicomment pale akawa ni Papa. Au sio? Akasema kwamba unatuambia kopa limejaa wakati upo single.
Hata baba si mzinguaji yule, achana naye.
Kwa hiyo upo single au upo kwenye mahusiano?
Mimi nipo kwenye mahusiano au nipo single?
Both of them.
Kwa nini?
Au nipo single.
Kwa nini upo kwenye mahusiano au upo single? Tukueleweje NITHO?
Bana, mimi nipo kwenye mahusiano. Nipo kwenye mahusiano. Kuna mtu ambaye hahusiani bwana kwenye maisha ya sasa hivi.
Tumekuwa tukiwauliza watu wengi sana swali kama hilo, na watu wengi wameshindwa kuwa specific kwamba nipo kwenye mahusiano. Unadhani kwa nini vijana wengi wanashindwa kuwa specific kwamba nipo kwenye mahusiano?
Ujanja ujanja mwingi tu, hakuna mtu ambaye anaweza akawa hayupo kwenye mahusiano. Umeona bwana? Kwa hiyo ujanja ujanja mwingi.
Yupo kwenye mahusiano mengi.
Ehe, ndio maana nakwambia ujanja ujanja mwingi. Vijana wengi bwana wamekuwa wahangaikaji huku na kule, umeona. Ndio maana linapofika swala yeye anashindwa kujua nipo huku, nipo huku. Ndio maana anakwambia nipo single ili afiche huku na huku, lakini hakuna mtu ambaye yupo single kwenye maisha ya sasa hivi.
Okay.
Umeona? Ehe. Mtu anasema tu labda hana mahusiano strong, lakini kuwa single, wewe mtu gani wa namna gani uongo?
Mahusiano yako yana muda gani? Mahusiano yako yana muda gani toka mwanzo?
Ni mapya kabisa bwana Benibeti. Na ndio maana kopa limejaa, ni mapya kabisa.
Yeah, kopa limejaa.
Ni mapya kabisa, kopa linamwagika.
Yeah.
Limejaa pomoni wenyewe wanasema.
Hey.
Kopa linamwagika manika.
Najaribu kuwaza ile feeling ya mtu kuwa kwenye mapenzi mapya, penzi jipya kabisa, namna ambavyo
Linakuwaga na mishemishe nyingi.
Penzi jipya kikweli lina mishemishe kaka, simu mnalala saa 7 nimeongea kata kata wewe.
Unataka kuambia huu wimbo ambao umeutoa, Kopa Limejaa, ni kutokana na hizo feelings za kuweka penzi jipya.
Hapana. Kopa limejaa kiukweli kwanza ina miaka 3.
ndani. Umeona, ni wimbo ambao niliuandika nikiwa nipo kwenye mahusiano yangu mengine.
Mengine sio ya sasa hivi.
Umeona, kopa ambalo lilikuwa lipo limejaa kweli kweli, umeona, lakini kulingana na maisha ya kuangalia project gani tutoe, ndio maana imechelewa kutoka, imekuwa ina miaka mingi. Lakini ni wimbo ambao umekaa sana ndani muda mrefu.
Na target ilikuwa hii Valentine now.
Kopa limejaa sio kwa sababu ya target ya Valentine tu. Tumeona tuuachie kipindi hichi kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi sana kwa ujumla. Umeona, lakini Kopa limejaa, tukizungumzia mapenzi, mapenzi sio Februari tu yapo.
Yeah.
Yapo kila mwezi mpaka huko, umeona bwana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilikuwa ina mipango ya kuachiwa muda na saa yote, sio kwa sababu ya Valentine, lakini tumeona wakati sahihi ni sasa kwa sababu imekaa sana ndani muda mrefu na wakati wake mzuri ni sasa hivi. Tumeona project yake imefika, acha tuiachie wakati huu.
Hakuna mtu ambaye hayupo kwenye mahusiano according to ulivyozungumza. Leo ni siku ya Valentine.
Naam, naam.
Wewe huwa unaisherehekea vipi na mwenza wako?
Na mwenza wangu. Naam, naam, barabara ndugu mtangazaji.
Leo ni leo.
Leo ni leo. Kiukweli bwana inategemea, umeona leo ni siku special kwa sababu ya wapendanao, lakini inategemea na nyinyi ratiba yenu ya mahusiano yenu ni nini nini huwa mnafanya, umeona. Itaweza ikawa sio leo, umeona, inaweza ikawa kesho, inaweza ikawa Jumapili, inaweza ikawa lini, umeona. Kwa hiyo inategemea na wakati gani bwana tunaweza tukafanya hichi, tukafanya hivi, lakini mara nyingi inapofika swala kama hili ni siku ya mapenzi. Kikubwa ni kufanya vitu ambavyo mwenzako anaweza akawa anapenda kulingana na siku kama ya leo. Basi ni maisha yale yale ya kila siku, lakini ndio hivyo, kwa sababu siku imeteuliwa leo ni siku ya wapendanao. Vitu vinavyofanyika ni vile vile. Unakuta kama leo watu wanapelekeana zawadi, umeona, lakini nitaweza nikampelekea zawadi hata kesho, ambao sio tarehe 14 siku ya Valentine.
Yeah.
Kuna zawadi nilishamgea huko nyuma, nishampa, leo nimeamua nimpelekee hichi. Kwa hiyo ni kuishi kwenye maisha ya kila siku ambayo tunaishi.
Yeah.
Over.
Watu wengi hujifunza kutokana na wale watu ambao wanawakubali sana. Mi nataka kufahamu kwa upande wako, huwa unaichukua hii siku ni siku ya kumwandalia even zawadi mpenzi wako, au huwa you don't care about kumpa zawadi?
Ndio maana nimekwambia before hapo, umeona leo ni siku muhimu, ni siku special, umeona, ambao unaweza ukampa mpenzi wako zawadi naye akafeel sijui nini na nini, lakini inategemea na nyinyi ndani wenyewe mnaishije.
Kwako sasa unataka kufahamu kuna kitu chochote kwenye hili penzi jipya kimeandaliwa?
Kwangu mimi. Kwangu mimi hapana, kama leo sijaandaa kitu chochote, umeona bana, kwa sababu ni maisha vitu nishaandaa vitu vingi kulingana na mahusiano yangu kwa nyakati tofauti. Sikutaka nifanye hii siku basi ndo siku, kwa sababu mapenzi yapo kila leo kila kesho. Nitaweza nikamwandalia kesho na maisha mengine yakaendelea, umeona. Lakini natamani na kufanya vitu vile ambavyo vitamfanya yeye awe happy tu leo, umeona bwana.
Oh yeah.
Nikiwa naye unakuta labda leo nimekuja kwenye interview, nikitoka hapa naenda zangu nyumbani kutulia, lakini ni muda wa kazini ambao nitakiwa nipo zangu job sijui nini, umeona.
Yes.
Lakini leo nimeua siku yangu, narudi zangu nyumbani natulia na mama. Naam, na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea. Penzi jipya kama ambavyo unamuona ndugu yetu hapa nini anazidi kupendeza, ngozi nyoro. Kwa sababu ya penzi jipya.
Limemng'arisha.
Limemng'arisha bana kwa sababu ya penzi jipya, au sio? Na ujumbe gani special ambao unatamani kumfikishia mpenzi wako hususan katika siku hii hapa, lakini ungependa huo ujumbe aishi nao siku zote, sio kwa sababu tu ya Valentine?
Ujumbe pekee, mapenzi yapo kila wakati, kila leo kila kesho. Umeona bwana, yeye kunipenda tu mimi inatosha, na mimi kumpenda yeye inatosha. Naam.
Anasikizaga wimbo wako wa Valentine?
Nyimbo nyingine naandika yeye mwenyewe akiwa yupo.
Acha.
Eti acha.
Nyie mmejipata kaka.
Hivi kuna kuwaga na ka feelings ka kuandika wimbo wa mahusiano mpenzi wako akiwa pembeni? Kuna kale ka vibe unakapata.
Kuna wakati huwa tunaishi kwenye maisha ambayo yanatutokea sisi wenyewe. Umeona? Unaweza kukuta upo kwenye moment nzuri, umeona, inaweza ikakupa kitu kulingana na maisha unayoyaishi au maisha anayoishi hata jirani yako, ukiona yupo kwenye moment gani ndio inaweza ikakupa wewe idea ya kufanya wimbo. Kwa hiyo wimbo unaweza ukafanya mpenzi kwa mfano upo naye karibu, unaona sijui nani, yeye unaweza kushangaa unapata vitu tu, vitu vinakuja kwa papa tu moja kwa moja bwana.
Yeah.
Kuna hivi vitu ngoja niue, umeona.
Ngoja niue.
Kwa hiyo maisha yanayotuzunguka ndo yanatupa idea kila siku. Kwa hiyo utaweza kuwa upo na mpenzi wako ukashangaa, imekuja hichi, kimekuja. Utaweza ukachezea bakola, unaona ehe, sasa hapa hichi huu mwacho nilioachika
Umepigwa na kitu kizito.
Ngoja nikatoe sumu studio. Hivyo hivyo ndo maisha.
Bonge la goma. Nashindwa kukumbuka ni siku gani ambapo nimeisikia ngoma ya NITHO ambayo amefanya nje ya Bion.
Ngoma ambayo nimefanya nje ya Bion. Kiukweli nyingi nimefanya ndani ya Bion, lakini zipo nyingi pia ambazo nimefanya nje ya Bion.
Zimetoka?
Naam, zipo zishai kutoka.
Ambazo zimeshatoka? Mfano ngoma gani?
Ukiachana na hizi ambazo unazijua wewe, nishafanya nje ya Bion, kuna before huko.
Ilikuwa kabla hujaja Bion.
Ehe, hata nikiwa nipo Bion, kuna ngoma moja nilifanya na Java. Sema nilishirikishwa pia.
Ulikuwa umeshirikishwa. Mimi sasa nataka za kwako
Za
Track yako.
wewe.
kwangu.
Yes.
Yeah.
Za kwangu mimi bado sijafanya ambazo nimefanya nje ya Bion.
Okay. Unatamani kufanya na producer gani? Tumtoe Papa au tutoe wale producers ambao wako kwenye cycle ya Bion pale. Unatamani kufanya kazi na producer gani wa nje?
Producer wa nje. Tofauti na kutamani, umeona, labda niseme maproducer ambao nishai kufanya nao kazi, ambao zipo ndani bado hazijatoka.
Oh yes.
Ehe, nimefanya kazi na Javan Beat, producer mshikaji mmoja hivi ashakuja na washikaji wa Kibaigo, eti Kibaigo nani Mpwapwa. Umeona Java, unampata Javan.
Nampata. Yeah.
Ehe, kuna ngoma nimefanya na Mafeeling. Umeona, kuna ngoma nimefanya na mdogo wangu mmoja anaitwa Cpad.
Nampata.
Unampata Mafeeling, naye ni mdogo wangu pia, nimefanya naye track. Mafeeling huyu, umeona. Nimefanya kazi na producer mmoja anaitwa Chiruba. Umeona, nimefanya je, yupo Gairo.
Chiluba wapi? Yuko Gairo.
Yupo Gairo ya. Nimefanya na kazi na producer mmoja anaitwa Producer Paul. Umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni wapo maproducer wengi ambao nishafanya nao kazi sema tu bado hazijatoka. Nadhani wakati ukifika nitasikia mikono mingine kutoka kwa watu wengine pia.
Oh yeah.
Kuna ile tendency ya kwamba umeuliza swali zuri sana. Tendency ya kwamba producer fulani anampatia msanii fulani zaidi. Tunakumbuka kipindi cha ALIKIBA ambapo alipotoka kwa MAN WATER, watu walisema producer ambaye anampatia ALIKIBA zaidi ni MAN WATER.
For sure.
Hiyo kwa upande wako imekaaje? Kweli kuna huo ukweli? Ndo maana kazi nyingi tunaziona under Bion za kwako na zinaendelea kufanya vizuri.
Mimi nadhani hiyo ni issue kweli ipo. Unakuta kuna mtu unakuta mna bondi kwa sababu mmekaa muda mrefu wote. Umeona, mnakuwa mnajuana, anakujua kabisa huyu hapa nikifanya hivi anafikia hapa, nikifanya hichi anakuwa hivi. Umeona, kwa sababu mtu anakujua ndio maana inatokea hivyo. Mfano kwa mimi, umeona, tukisema tumebondi na Papa, ni sawa tumebondi na Papa, lakini inawezekana kuna maproducer wengine wanaweza kawa wananifanyia tu best na tukawa fresh, lakini inatokea nafanya kazi nyingi labda na Papa au inatokea zinatokea na Papa kwa sababu muda mwingi ni chemistry, afu muda mwingi tupo wote, ndio maana inapelekea hivyo.
Chemistry.
Kwa sababu nitatoka zangu huko mishemishe, nikirudi tu nimefika studio nimemkuta Papa kagonga kitu fulani nikajiimbisha, kakipenda, umeona bwana, unashangaa dude lina, unashangaa bwana, hii ngoma ipo ina maadhi ipo hivi, hebu tuiweke kwenye mpango hivi kwa sababu kipindi hichi kinataka hivi, unashangaa inawahi kutoka.
Ukapata vibe. Yeah.
Umeona, wengine unakuta mnaweza mkabonde, shida ni umbali, kwa sababu mpo naye mbali, muda wa kufanya hamkutani mara kwa mara, ndio maana inatokea hivyo.
Msanii yoyote anatamani kufika mbali zaidi. Umetaja baadhi ya producers ambao umeshafanya nao kazi. Vipi unamuona producer gani ambaye sasa hivi anafanya vizuri, ambaye unaona kabisa chemistry yake na yako inaweza ikaenda sawa zaidi na mkatengeneza kitu kizuri tukamuona NITHO mbali zaidi,
Tukizungumzia ma producer, taweza nikasema wote wanafanya vizuri, umeona bwana, lakini
ambaye una bondi naye unahisi anaweza akatengeneza kitu ambacho
mziki upo hivi, kubondi na mtu sio kwa sababu ya ukali wake ataweza kawa na hit anafanya nini, lakini ukaenda wewe ukafanya naye na msifanye kitu kizuri, umeona bwana. Lakini kuna mtu mtaweza mkaenda tu ukashangaa tu, mmekaa hivi sijui kagonga sijui nini na nini, mmeokota kitu noma. Kwa hiyo ukizungumzia maproducer sijui swala la kubondi, mtu yote unaweza ukabondi naye kulingana na situation ambayo imewakuta wakati mnafanya kazi.
Yeah.
Umeona?
Oh yeah. Mwaka jana uliposti picha upo na KUSAH, alafu nikaona mko na Ngwagu.
Naam, naam.
Moja kati ya location fulani hivi, nikawa nahisi labda kuna jambo, kuna mazingira fulani hivi ya video na vitu kama hivyo.
kuna jambo.
Lakini baadaye nikamwona KUSAH alikuja pale kwako pale kazini kwako nini fresh nini, akawa anazungumzia bidhaa zako nini. I was like okay, unyama huo. Tutarajie chochote kati ya wewe na KUSAH?
KUSAH ni mshikaji, ni familia, na ndio maana mara zote umekuwa umemuona kwenye, umekuwa ukiniona kwenye matukio nikiwa naye, umekuwa ukimuona kwenye matukio tukiwa wote studio sijui wapi, umeona. Kwa hiyo swala la project ni jambo simple, linawezekana na Tegemeeni hivyo, Mungu akisaidia insha Allah jambo lolote.
Mbona kama kuna kitu umekificha huku nyuma, inawezekana kama kishafanyika lakini hataki kukinanilia.
Nahisi kuna mimi kuna namna nahisi sema ukweli NITHO.
Mimi nadhani wakati utaongea ukweli.
Okay.
Tusubirie tu wakati ukifika, kama ilivyokuwa Kopa imekaa miaka 3.
2024 au tusubiri sana.
Ndio maana nimekuambia wakati utazungumza kama Kopa ilivyokaa miaka 3, na wish vilivyopo viwahi kutoka mapema, kwa sababu natamani kwenda viral zaidi.
Yeah.
Yeah.
Katika ngoma ambayo mimi nilikuwa natarajia sana niweze kupata video ni Niwe Nawe ukiwa na Scapla.
Bonge moja la ngoma.
Naam.
Bonge moja ya ngoma. Nilikuwa natarajia sana niweze kupata video, lakini mpaka sasa hivi hatujaona chochote kile. Kuna hilo wazo kwamba video itafanyika au ndio tayari sisi tumeshaminywa kwamba tusitarajie kuona video.
Tupo Yeah.
Tutakuwa waongo tukisema kuna video inakuja. Video tulishoot before. Umeona, lakini ikaja ikatokea changamoto, ikabidi tukaona ngoja tujaribu kuangalia project nyingine ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu kipindi tumeshoot Scapla ni mtu wa matreni treni, alikuwa mtu wa ruti, alikuwa anatoka Dar na kuja Dodoma, anatoka Dar labda anaenda Kigoma, umeona. Sasa baadaye akaja akahamishiwa ruti, umeona, kuhamishiwa ruti akawa anaenda Moshi, umeona.
Mwanza.
Kwenda Moshi kila unakuta tukijaribu kutarget sijui nini na nini, mambo yakawa tofauti tofauti, umeona. Mwisho wa siku tukaja kukutana naye tufanye hiyo jambo, wakati ukawa ushaenda na nishaachia track nyingi, nikaa nishaachia wimbo mwingine kama sikosei, umeona. Kwa hiyo nikaa nasubiria mimi ule uende ili tufanye hiyo project afu niachie video, lakini mambo yakawa mengi, mikanganyiko mingi, tukaona ngoja tujaribu kuangalia kufanya kitu kingine, na ubaya zaidi ikaja ikatokea hata vile tulivyo shoot, kila leo kila kesho vitu vinabadilika, umeona.
Yeah.
Mteza mkawaza hichi hapa, kesho mnashangaa kudadeki kuna kitu kingine kimekuja kipya, au mkawa mnatamani kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo malengo makubwa yakafanya ngoja tujaribu tu.
Nini kilitokea? Ni director labda alizingua kwenye upande wa video ndio ikasababisha pengine tusiweze kupata hiyo video, au ni nini kilitokea mpaka hiyo video? Kwa sababu unasema ilishafanyika tayari.
Ilishafanyika. Mimi nilifanya clip zangu, alikuwa bado Scapla. Lakini kwenye vile vitu ambavyo nilifanya mimi vilikaa muda mrefu kiasi kwamba kuona
Oh.
Okay.
sasa hivi hivi hapa hata ukifanya uwezo ukatishia kitu, uwezo ukafanya nini wakati ushaenda, umeona. Nikaona hebu ngoja tu stop tuachane naye.
Okay. Jana Papa amemvalisha pete Jesse, au sio? Wewe lini sasa?
Na yeye alikuwepo.
Alikuwepo si pale, ulimuona pale kwa pembeni.
Na mimi nilikuwepo.
Alikuwa anaimba.
Ndio maana na yeye alikuwepo, hajawa inspired.
Alikuwa anaimba pale. Wewe tukio lako lini na sisi ili na sisi tuwe waalikwa.
Tuandae kitu special.
Watu waalikwa pale, tunakuja pale kushuhudia hilo hilo penzi jipya tunataka.
Kipya hilo. Lisichukue muda mrefu ya.
Yes.
Bado tunajitafuta kiukweli jamani. Sio waongo.
Yeah.
Lakini tunaomba na kusali kwa Mwenyezi Mungu tupate watu walio bora, walio sahihi ili tufikie kwenye hizo hatua.
Hey.
Pate au awe.
Umeona yeye awe mtu bora ili tufike kwenye hizo hatua, kwa sababu kuna wakati mrefu wa kuangaliana, kujuana na maisha mengine.
Oh.
Umeona, uwezo ukakurupuka, ni hatua kubwa.
Yeah, of course.
Jessica na Papa ni wazazi.
Long time.
Umeona bwana, ni wazazi, na maana ni watu ambao washapitia maseke mengi, mikanganyiko mingi ya kimaisha, kupanda kushuka, mpaka wamefikia vile, na maana wao wameona sasa ni wakati sahihi na inafaa kufanya hivi. Haya, ukifanya kitu kwa miemko ndugu yangu, utakuja uje ushangae unakula za kichwa.
Papa mshikaji wako kitu gani alikwambia before hajafanya ile tukio?
Yeye
Yeah, kwa sababu it was surprise kwa baby mama wake.
kwa bibi mama sisi tulikuwa tunajua mpango mzima
Yeah, kwa hiyo wewe kitu gani, wewe mshikaji wako mna bond sana. Kwa hiyo kitu gani ambacho alikwambia ambacho wewe mwenyewe kili
Yeye alikaa tu ni siku kadhaa nyuma aliona bwana, hebu nahisi huu mwezi tarehe 14 nataka nifanye kitu special kwa baby mama. Papa ni mtu mgumu sana kuamua mambo yake, umeona bwana. Tukamwambia mzee kweli? Anambia bwana, mimi nimeamua wanangu, nataka nifanye hivyo. Kwa hiyo nataka tufanyaje? Mimi mpango wangu hivi hivi na hivi, tufanye hivi hivi. Nikamwambia sawa, washereheshaji tupo. Sisi ni kina nani tukubishie ndugu yetu.
Na ulifanya kitu kizuri sana.
Umeona?
Yaani mimi nilipenda bonge moja la performance by the way.
Da, shukrani.
Yeah, bonge moja la performance, nice melody, yani ulitisha.
Da, jambo la kushukuru Mungu kikubwa ndivyo tulikuwa lazima nifanye melody nzuri.
Jambo la mwana limeenda.
La sivyo producer atakwambia wewe utakubali.
Nitakunyosha. Yeah. Yeah, of course.
Nitakunyoosha, shughuli hazitoki. Wewe unaimba vibaya kwenye shughuli yangu.
Hey, tutanyoshana huko huko.
Tutanyoshana huko huko.
Nataka uniambie Of course umezungumza hapa kwa swala la ups and down Papa na pamoja na Jesse. Kiukweli hata mimi ni moja kati ya mtu ambaye anafahamu ups and down nyingi sana ambazo wamepitia kwenye mahusiano yao mpaka wamefika hapa, licha kwamba ni wazazi na vitu kama hivyo. Nataka uniambie kwa kipindi chote ambacho kumekuwepo na ups and down kati ya Jesse na Papa, mahusiano yako, wakati kila mmoja anakuwa kivyake nini, wanarudiana, maisha yanaendelea. Kitu gani ambacho umejifunza?
Kitu pekee ambacho nimejifunza kwenye maisha ya mahusiano bwana ni anahitaji uvumilivu. Umeona, usije ukaona tu watu wamefika pale au wamefanya kile, ni watu wanavumiliana. Umeona bwana, kama ninavyosema hivyo, mambo yapo mengi kwenye mahusiano, lakini usipokuwa mvumilivu ndio hivyo, kila siku utatoka hapa, utaruka pale, utaenda hapa, utaenda pale. Mwisho wa siku ndio hivyo, unakuwa tu mtu wa kutangatanga na njia. Umeona, lakini kukoseana kupo. Umeona, kila kitu kukoseana kupo, maisha mengine hivyo.
Yeah.
Uvumilivu ndio jambo la msingi.
Yeah.
So hiyo inawezekana ikawa moja kati ya kapo yako bora.
2024.
Yeah.
Yeah.
Yeah, inaweza ikawa kapu yangu bora mpaka sasa hapa tulipofikia.
Oh yeah. NITHO mwanangu, sisi tunashukuru sana kwa wewe kuja hapa.
Naam.
Tumepiga story nyingi na tunatamani tuendelee kupiga story yani mpaka kesho. Kipindi hakitaisha hapa, story zitaendelea, zitaendelea.
Da kweli story ni nyingi.
Kwa hiyo video ya Kopa Limejaa ni lini?
Video ya Kopa Limejaa, ukienda Insta ukiangalia unakuja kukutana na Bushimeni. Kwa hiyo Kopa Limejaa video ipo, lakini kitu pekee ambacho tumeona tusiachie kwenye, yani tulitaka tuiachie leo hii, lakini tukaona tukiweka kileo leo itakuwa ndo ipo ki Valentine. Valentine Kopa, umeona Kopa haipo kwa sababu sijui ya Valentine tu, ni wimbo ambao upo muda wote.
Revenge.
Ni tofauti na My Valentine.
My Valentine.
My Valentine ni wimbo wa mapenzi ambao umefocus sana kwenye hichi kipindi na hii siku.
Ilikuwa ni kwa nini?
Yeah.
Umeona bana. Lakini Kopa ni wimbo wa mapenzi kama nilivyowahi kutangulia before kusema kuwa ni wimbo ambao nimefanya kwa sababu ya vipindi vyote. Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kuipa gap video ili nikiachia, ili tukiwa tunaendelea na maisha yetu mengine sasa tuwaze mwezi wa pili, mwezi wa makopa, tuendelee nayo, tuendelee ku vibe nayo vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio zile picha ambazo umezipin kwenye Instagram.
Hapana. Ukiingia mule ukiangalia kuna video moja utaiona, ndio utaona he, movie inakuja.
Yeah. Ile kuna unaendesha baskeli afu kuna dem fulani hivi nini?
Movie inakuja bwana Benibeti.
Kwa bonge moja la picha.
Hey! Oya noma kali, nimependa hapo watu wameanza kuuliza ni nini hiyo? Kuna namna fulani hivi watu wameuliza, lakini kali sana. Ya moto, yani muonekano wake nimeona ni teaser tu ndogo ambayo inaonekana pale, lakini unaona ni kitu fulani hivi ambacho ni kikubwa yani.
Yeah, kuna vitu vingi sana.
So tunasubiri, au sio?
Yeah, Mungu atupe uhai, atupe nguvu, tujaribu kufanikisha hayo mambo yetu tuachie.
Ah yeah.
Naam.
Na wewe utahamia Dar es Salaam?
Uzuri muziki wa sasa hivi bana jamani, popote unaweza ukafanya, uwe Dar es Salaam, uwe Dodoma, uwe sijui Kigoma, ni wewe namna gani unaweza ukafanya. Umeona bwana, muziki sasa hivi upo kwenye simu, upo mkononi, upo duniani. Ukiweka hivi, ukifanya hivi, ukipush hivi, kila kitu kinaenda. Utaenda Dar es Salaam kwa sababu ya vitu ambavyo unavihitaji kuvifanya, utavifanya. Ukiamua kurudi, unarudi na maisha mengine yanaendelea.
Ah yeah.
Lakini ikifika wakati ambao mtu unaona kabisa wakati huu unaweza nikaseto huku kulingana na maisha au jambo fulani, unasogea.
Haya. Bana, sisi tunasema asante kwa kuitazama Karata Mbili ya Dodoma TV Valentine Special. Na leo show tumeipeleka ki Valentine Valentine, au sio? Stories zimekuwa nyingi sana, kupiga story na tofauti tofauti pia kuhusiana na siku hii hapa. Lakini tumekuwa na wakati mzuri sana kupiga story na NITHO, na tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na project zake. So tutarajie mambo makubwa kutokea kwake, au sio? Kopa limejaa, kumbe tayari video ipo ndani. So sisi tunasubiri tu muda uweze kufika, au sio? So kama vipi tumalize na My Valentine ya kwake NITHO, au sio? Miaka 6 iliyopita ndo kipindi ambacho ngoma hii ilitoka. Ni ngoma fulani hivi ambayo watu wanaitumia sana kudedicate kwa wapenzi wao, yani mtu na mpenzi wake. Wewe kama hauna mpenzi utajua mwenyewe
Uliniambia unaidedicate kwa nani?
hiyo ngoma kwa kila mmoja ambaye sasa hivi anaitazama show.
Wewe. Mpenzi wako.
Hataki kujionyesha.
NITHO anaisubiri kwa hamu, amiri ni mtaji
Amekata jicho hivyo.
Mimi namjua ndugu yangu, kwa hiyo namjua, kwa hiyo hata sina shida naye.
Unamuonaga kipuyanga.
Huwa mbaya.
Bwana.
Ushakuwa single kipindi kama hichi?
Kipindi kama hichi inatokea tu unakuwa unashangaa wewe huna kihusiano ambacho kinachoeleweka, lakini unakuwa tu upo unahusiana husiana tu.
Kurupu uko peke yako. Na mahusiano.
Unahusiana husiana lakini hauna uhusiano linaloeleweka.
Hey. Yo, we out. Asante kwa kuitazama Karata Mbili Dodoma TV.
Dawa.
Dodoma TV Inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma.